Hautoboi mwanangu.
Yeah, really, really.
Never.
Yaani kutoboa
Ndoto.
Sasa ukiweka nidhamu, nidhamu ya muda, nidhamu ya kuongea, nidhamu ya pesa, nidhamu ya wateja wako, nidhamu ya kila kitu, utashangaa mambo yanafanya nini?
Kabisa, uko sahihi. Uko sahihi mheshimiwa, na Mungu akubariki.
Na jambo la mwisho ni kutambua chanzo cha kipaji chako. Ndio maana ukienda kwa Marastafari wanamuita nani?
Ja.
Haile Selassie.
Ukienda kwa Wakristo wana jina lake.
Wanamwita Mungu.
Ah.
Wengine God, wengine Allah,
Ukienda kwa Waislamu Allah. Kwa kutambua chanzo cha baraka, maana unapotambua Mungu kupitia mitume wake inakupa sasa nafasi ya kuconnect kati ya kipaji, nidhamu na Mungu. Unatengeneza pembe tatu yako. Pa!
ambao nidhamu ndio hekima.
Kwa ndugu zanguni hapa hatujachelewa. Mimi nataka nyinyi mkipita hapa Arusha mnatembea kifua mbele.
Amin.
Yaani kwa raha zote.
Safi.
Amin.
Heshima yenu iko juu.
Hakika.
Na nyinyi ndio mtaniwezesha mimi kuhakikisha kwamba wale watu wote wanaofanya udokozi, wanaochafua majina ya Mdudu, wanachafua majina watu wa hip hop, wanachafua watu wa DJ, wanachafua sanaa yetu ya mkoa wa Arusha, wale mtanisaidia, tutakula nao sahani hiyo
Kabisa. Kabisa.
Moja.
kuhakikisha kwamba mji wetu ni mji safi, salama na wageni wanakaribishwa.
Unakaa salama. Amin.
Tutatekeleza.
Kabisa yani.
Amin. Uko sahihi.
Tutatekeleza.
Ili na mimi kila tukio linapokuja kubwa nasema ndugu zangu, leo kuna posho hapa tugawane.
Ni vipi? Oi, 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 oi. Makonda oi! Oi, oi.
Kwa tukifanya hivyo mambo yatakwenda nini?
Sadakta.
Kwa sababu najua mama aliyekubeba kwenye mimba ya miezi 9 ana matumaini.
Na anahitaji msaada.
Mungu wako aliyeruhusu kazaliwa ukawa uko hai ana matumaini. Jamii inayokuzunguka ina nini?
Ina matumaini.
Ina matumaini. Na mwisho wa siku wewe mwenyewe una ndoto zako. Kwa lazima kwa pamoja tuungane, tupambane, tujenge ndoto. Samia oye!
Oye!
Samia oye!
Oye!